Njo huyo anapita. Mukinanyana wa mu quartier 4 apite achukue mfuko moja, ana nguvu za mingi, asichukue mbili. Aha. Nyina umwami hayafika. Nyambibi naye hayafika. Wa 14 anaitwa Rehema Sifa mu quartier 18, apite mbele tumuone. Njoo huyu anadunda na mafyeri. Njoo huyu Rehema mwenyewe. Ewa, ana mwendo. Rehema mu quartier 18, sijue kama ataweza kunyangura mzigo wake. Njoo hiyo salamu kabisa. Alafu haya, asante. Hapa tunataka fanya mugao wa msaada ambao ulitolewa na vijana wakimbizi ambao walitoka hapa mkambi ya Musasa walioko Canada, Amerika na Australia. Walituma msaada wa saki ya bunga ambayo mnaiona hapa mbele yetu. Hawa mnawaona ni wajane. Hapa mnaona wanaume wawili nao walipoteza wake zao, wanaishi hapa kambi ya Musasa. Ningependa nitoe shukurani kwa vijana hao, ni Brothers Unity, ni vijana ambao walijitia pamoja, wakatia mchango pamoja, alafu wakasaidia wajane katika muda kama na huu ambao UNHCR PAM imepunguza misaada. Ningependa tuwapigie makofi jameni. Hapa ni watu 26 ambao walichaguliwa katika makabila tofauti. Kuna kabila ambazo mtakuja zisikia, kila mtu atashukuru katika kabila lao. Ningependa sasa tuanze, tutakuwa tunaita mtu mmoja mmoja apite pale, apokee mfuko, asimame pale. Wawili ambao wakingali njiani watatukuta jameni, si ndio hivyo? Haya, ningependa nianze, ndakuwa naita mtu mmoja. Mnajua kwamba hapa kuna wasiojiweza wengi, kuna wajane wengi, lakini hata na Yesu mwenyewe alisema ya kwamba wakati ya Elia, ya Elisa kulikuwa wajane wengi huko, lakini Yesu, Elia hakuingia katika nyumba za wajane wote, si ndio hivyo? Alienda akaingia katika nyumba mmoja mmoja, hapo mafuta haikuisha, bunga haikuisha. Wengine wajane hapo nyuma walikuwa wakilia, si ndio hivyo? Kwa hiyo hii ni msaada, sijue kwamba uliingia chumbani ukaomba. Hapa nadhani hakuna mtu mwenye tunajuana sana, hakuna mtu mwenye aliniomba. Msinishukuru mimi, mwende mkashukuru ule Mungu wenu, si ndio vile? Mimi nafikisha ujumbe, mshukuru Mungu, na mkishukuru Mungu atabariki wale ambao walitumia kama mkono kusaidia rafiki zake. Wajane ni rafiki za Mungu, si ndio vile? Mnavijua hivyo? Sijue kwenye uliomba, sijue kwenye ulililia, alafu Mungu akawatumia hao, hii mfuko ikatoka kule ikadumbukia ndani mwako. Mpige makofi kwa Mungu. Tutaanza na Nyabaruta wa mu quartier 4 apite mbele, akamate mfuko pale moja, usikamate mbili. Ukamate mfuko usimame pale. Aha. Nyabitanga wa mu quartier 7 apite mbele. Sijue kama mtaweza kunyangura nyinyi peke yenu, hatukuleta kuwasaidia. Pita pale, tia pale, usimame pale. Wala upite hapa, kuya hapa. Una nguvu, nilikuwa nadhani hautaweza kunyangura. Maraba utanenepa ukikula hiyo yote. Nyamuzungu wa mu quartier D apite mbele, yeye niko naona iko na nguvu za mingi, atainyangura vizuri sana, msimsaidie. Aha. Nyamuzungu anapita. Alafu ningependa Nyanseruka apite mbele tumuone, wa mu quartier 7. Njoo huyo Nyanseruka anapita kukamata mzigo wake kutoka huko Australia, kutoka Canada, kutoka Marekani. Alafu ningependa mwingine apite mbele, anaitwa Nyampora na Jeanne wa mu quartier 10, apite achukue mzigo wake.
Nyampora na apite, munamuona napita na mafieri. Akamate mzigo wake halafu apite pale. Haya. Ningependa mwengine mtu wa sita anaitwa Sifu wa mkartie nefu apite. Aha, apite akamate mzigo wake. Anadunda jameni. Haya, wa saba apite, anaitwa Nyamanyana wa mkartie 10. Apite, ndo huyo anadunda na ameshiba kweli. Anadunda dunda. Mwingine wa nane achukue apite, achukue mzigo wake kutoka huko mbinguni. Mungu amekutumia kamfuko. Ni huyu Chizanye wa mkartie seti. Aha. Chizanye ndo huyo anapita sasa. Aha. Wa tisa naye ningependa tumuite apite, ni huyu Ngerina Nyandinzi. Anapita naye akamate mfuko wake. Hivi mnafurahi kweli? Ehe, Ngerina Nyandinzi sijue kwamba ataweza vigeregere vya mingi. Chizanye, usichukue mifuko mbili unakawa. Ehe. Wa 10 ni huyu Nyakiza wa mkartie sisi apite mbele. Aha, anadunda dunda. Pita mbele. Ukamate salamu kutoka Marekani kwa vijana wenu ambao walitoka hapa kambini Musasa wakawakumbuka jameni. Ehe. Wa 11 ni Mukinanyana wa mkartie 4 apite mbele. Njo huyo anapita. Mukinanyana wa mkartie 4 apite achukue mfuko moja, ana nguvu za mingi, asichukue mbili. Aha. Nyina umwami hayafika. Nyambibi naye hayafika. Wa 14 anaitwa Rehema Sifa mkartie 18 apite mbele tumuone. Njoo huyu anadunda na mafieri. Njoo huyu Rehema mwenyewe. Ewa, ana mwendo. Rehema mkartie 18 sijue kama ataweza kunyangura mzigo wake. Njoo hiyo salamu kabisa. Alafu Furahisha na Ndama wa mkartie 2. Njoo huyo sasa anapita. Njoo huyo na Ndama wa mkartie 2. Njoo huyo anapita achukue salamu yake kutoka Canada, Marekani, Australia. Haya, wa 16 ni Minyeko Martino wa mkartie 17. Njoo huyo sasa. Minyeko anapita. Sukuma. Minyeko wa mkartie 17. Ukamate mfuko moja. Aha. Mwingine ni mzee anaitwa Bukuru Rugirira wa mkartie 1. Njoo huyo sasa anadunda dunda. Eh? Utamsaidia? Rehema? Ule ni Rehema. Ni mke wa kwenda ule. Aha, Nyambi bipita huku tulikukosa na huyo nyina, mtoto wa nyina umwami apite hapa. Mupite hapa mbele msikuwe na boga, kamera haitabakula. Haya. Wa 18 ni Musafiri Jacques wa mkartier 19. Njo huyu anapita na ana nguvu sana. Mufariji Jacques anachukua mzigo wake anatia begani alafu anapeleka. Haya, Nastasia Ngerina. Njoo huyo mzee Nastasia Ngerina. Makofi mengi kwa Anastasia. Haya. Bibi ya kwenda pita mbele. Njoo huyo anarudishia Mungu heshima. Bibi ya mzee Kwenda. Mzee Kwenda tunamkumbuka sana, alikuwa anacheza filamu hapa kambini Musasa akatuacha.
Angalia. Ehe. Adija Amisi njo huyo mtoto wa mkartia 17 anapita. Ehe. Adija Amisi anachukua mzigo moja. Hiyo ni salamu kutoka Marekani. Bofenda Mawazo Marceline, mzee wa mkartie 17, pita mbele wa kuone. Ehe, njo huyo anapita. Ana furaha kweli. Anaipokea mfuko kutoka huko Canada, Marekani na Canada. Aha. Haya, tunaendelea. Bahati Pampa, njo huyo. Huyu ni mtoto wa Bahati Pampa, mama yake ni mlemavu, amemtuma mtoto wake. Njoo huyo, sijue kama ataweza kukamata mzigo pale. Nyangula tuone. Nyangule polepole, simame pale. Aha, tembea. Aha. Mwengine ni Bofenda Asha. Njo huyo anapita. Ana furaha na vigeregere, anapita mbele. Aha. Pita mbele uchukue mzigo moja hapo, yengine utawachia wenzako. Bofenda Bahati Bampa. Ni Bahati Pamba. Mwengine ni Bofenda Asha. Ni ule? Ehe, mama wakati wa mkartie 25. Njo huyo sasa anapita. Njo huyo anapita. Mtoto wa kule mizimu, kule mizimu kule mu territoire ya Fizi. Aha. Mwengine wa 26 ni mama da mama wa mkartie 25. Njo huyo anapita na mafieri sasa. Njo huyo. Njo huyo anapana mibaraka na mtamsaidia. Mkamatie mfuko mletee hapa. Mletee hapa hivi. Na abakie hapa. Aha. Nyambibi alikuwa kachelewa. Pita mbele tukuone Nyambibi wa mkartie 12. Aha. Anadunda dunda. Pita mbele. Ukamate mfuko mmoja hapo. Aha. Kamata mfuko mmoja. Ewa, anakupokea vinaleta mafieri. Pita mbele. Haya. Nyina umwami wa mkartie Ziwiti alikuya chelewa. Pita mbele, dunda dunda pole pole. Aha. Anashindwa kutembea jameni, pita. Pita mbele. Haya, makofi mengi. Hiyo ndiyo salamu ndogo ambayo waliwaza wawatumie. Nadhani waliokwenda ni wengi, lakini hawa wa vijana waliwaza kutumia hawa wajane. Ningependa tupigie Mungu makofi na tukiwaombea mibaraka. Mungu awabariki, Mungu awazidishie, na mkifikapo nyumbani, kila mmoja wenu akimaliza kusonga ujaribu uombe mawili matatu, na ukiwatakia mibaraka na ukishukuru huyo huyo Mungu, si ndio vile? Sasa ningependa mubembe mmoja akuye atoe shukurani katika lugha ya Kibembe ya huko kama ni Kazimia, kama ni wapi, apite hapa mbele anikute. Mubembe mmoja. Ehe, pita na mafieri, halafu useme mawili matatu. Ehe.
Ndiyo, mwakole mwakole mwakole.
Mwakole lunge.
Mwene amba amuwateleche omule. Amuwateleche amuwateleche baraka chamanga chiolo omule batata na bamaa.
Ehe.
Wika bibe mwato etera twashukuru manga sana bika mwato etera.
Asante kabisa.
Muzidi endelee ibana wakyo mtema lomba kala betu bange twapate amani na banywaga mwabe na amani mwikolo. Mwene amba azidi mu atelecha manga.
Amen, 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 amen.
Mwakole mwakole.
Asante sana. Niite Mushi Marceline. Kuya hapa useme mashi ya kule Ngweshi.
Mzee Marcelino wa Mkartier 17. Nadhani watakuona walikotoka hapa. Huyu ni mtoto wa kule Ngweshi.
Twamala musa rulamusize bwenene. Ewe Mungu amurabale uyu muntu ukozire kano kazi.
Ni wa vijana wengi walijitia pamoja.
Mungu abarabale bakayongere bakamenya efakazi ngasi lusiku ababuzire abalume boshi bakabamanya ngasimango. Mungu abahereze baraka nene bwenene, bagenderere siku na mango baralekaga. Mungu akabayongere baraka zabo, bakakola emikolo yabo. Mungu akabarabala bwenene bakaje mbere nakazi bali bakoleye munda embuga. Mungu akabarabala bakole akazi nomurula. Yesu akabagenda embere abashigane abalambagize bwenene bakamenye emwe enfakazi ziri umukambi zagozirwe zabuzire abalume. Mungu akabarabala bwenene.
Makofi mengi jameni. Haya, ningependa Mfulero mwenye anajua Kifulero cha kule Ndunda, mzee apite mbele, mzee apite mbele, alafu atuambie mkifuliro.
Twashima Mungu lubwenene sana rema, twashukuru kabisa. Mungu abatabale, Mungu abatabale munda muliri ebala katwe twe bifu tukasigwa vrema ndabe tuiti, lakini Mungu abagende mbere kabisa, batabale bwenene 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 sana.
Bwenene na
Bwenene kabisa, mwake tukengera kisi lusiku ndabe biningaki bashongera. Yesu nawe yoga babona kabisa. Amen.
We ni nani? Baambie jina yako.
Niebukurugirira mkatie nashukuru sana bwenene bwenene sana kabisa.
Haya, makofi mengi, makofi mengi. Aha, ule mzee anasemaga kama ni kitabwa, unasemaga ile lugha ya asili haukijue wewe. Aha, Munyamulenge mmoja akuya tuambie mkiruga. Apite mbele, apite mbele. Kama huyu ni Chizanye Nyabirori, naye niye ambaye anawakilisha wajane wa Muagape hapa Msasa. Ningependa naye ashukuru katika lugha ya kwabo huko milimani mirefu. Karibu.
Turashimye cyane twese nk'uko abandi bavuye kubivuga, buri wese karagenda avuga mu mvugo yiwe. Natwe turashimye kubwo kubona abana batatuzi uhereye muri Australia, Canada, Amerika, abana b'abasore bahari batekereje kuvuga ngo bagaburire abapfakazi bangana gutya, kandi batitaye ku miryango ngo bavuge ngo uyu ni umuryango wacu. Mu by'ukuri turabashimiye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, yongere aho mwakuye, muzafashe n'abandi bameze nkatwe n'abandi bari inyuma yacu.
Amen.
Imana ibahe umugisha.
Amashi menshi, amashi menshi. Haya, merci sana kwa niaba ya kambi yetu ya Musasa. Nashukuru vijana wadogo kama hawa ambao waliwaza kukumbuka wajane wa hapa ya Musasa. Hii mfuko ya bunga ni kilo 25 na zani watakula siku mbili tatu, na Mungu aendelee kuwalinda na alinde mali zao, waendelee na waendelee kukumbuka wengine, na hata wengine natoa wito waliotoka hapa wakaenda Amerika, Canada, Australia, sijue na zengine fasi, muendelee kukumbuka Musasa. Makofi mengi jameni, munafurahi. Mungu awafanyie nini? Haya, asante sana. Ningependa sasa tujipige picha moya sisi wote hapa ambayo tutabasukumia kule bafurahi. Wodufata ifoto gutya wa? Eh? Basubi eh? Bafite imifuko. Bahagaze nka kujya. Okay, nimurengeze imifuko duhagarare hano twifotoze. Eh? Oya, bamwe baraje inyuma abandi imbere. Iboneke. Nubwo bayitereka aha iboneke. Mwikorere. Mwikorere. Kuyapa mapyeri, kuyapa. Kuyapa.
Endelea kucheza pale ndio tutacheka sasa. Mtashukuru Mungu. Unavuga kuri telefoni ndabaheza audio. Sawa sawa. Kwaherini, kwaherini, kwaheri.